Wetu imeathirika sana. Hata mimi kama chairman sijui nitaongoza watu gani, kwa sababu vitu yenye wameangusha yote ni inakuanga wafanyabiashara na yote imeanguka. Hata kwa saa hii tuko kwa masikitizo, kwa sababu ni wanajua kali ambao wanakuanga hapa wakinunua vitu na tunachangiana kwa vitu kadhaa hivi. Hii soko hii vitu ambayo viliangushwa hii ndio inaletanga hapa watu wa elektroniki, watu wa maziwa, watu wa tofauti tofauti ndio wanafaa hii soko ikimaandikwa kwa ushuru. Haswa sana ushuru sasa ni kama imerudi chini. Sisi kama wanabiashara tunaona vibaya sana. Na kitu jambo ingine.
Naitwa Rose Nanjala.
Unalalamika.
Mimi malalamishi yangu, nimeona wametutesa sana. Hatukupiga kura kwa furaha, tukafikiria maendeleo inaenda, kumbe tunarudi nyuma. Hatujui tutaenda wapi, na watoto wanakula hapa tangu mwaka wa 90 nikianza hapa. Mimi mzee ya singles mkubwa, nimehuzunika sana, hakuna mahali yenye nitauzia, tunakimbia tu kama wezi. Sasa sijui mahali yenye watatupeleka.
Majina mi naitwa Beatrice Juma. Nasikitika sana hii maisha vile, yani vile kumeenda. Hata kama ni notice kweli, huwa wanaweka X, lakini hiyo X hata inaweza maliza mwaka. Mtu ukijipanga ujue na unaenda wapi, lakini walitusitua tu mara moja, kutukimbiza tu, hata hatuna mahali tunaenda sasa. Hata mahali tuko tunatetemeka tu, wanaweza tokea ama nini. Yaani hata hawajuiko ati sisi hata ndio tunajenga hii kaunti. Kwa ajili huwa tunatoa 40 40 kila siku, na hiyo 40 kila siku ni mingi. Hata saa hii naona target imekatika, lakini inafaa wajue wanatuweka wapi. Watu tumechukua loan ya wenyewe, hatujui hii loan tutalipaje. Hii maneno ya loan president inafaa ongeleeko, hata waseme wasitupeleke mbio sana juu hata hatuna otherwise.
Kitu ya kwanza nitaanza na kusema sisi tulishtukia tu bila notice. Ubomoaji imekuja imeendelea. Hata ukiangalia hivi saizi biashara zetu zimebaki kwa wasiwasi, hatujui itaenda waje. Mimi naomba serikali tupatie mwelekeo wa mbele, tujue venye tutaendelea kufanya biashara kwa hii kaunti yetu. Ni hayo tu.
Mkazi wa hapa Bungoma. Sisi ni wenye tuliathirika wakati wa Monday, wakati walipokuwa wanabomoa hii vitu yetu, walikuja wakatuchapa na mawe sana na machokaa na wezi. Sasa hata mimi nimeumia sana. Sasa naomba hii serikali ya bottom up wajue wenye watatufanyia kwa ajili, hata kama mimi nimeumia vibaya sana, sababu kama mnaweza angalia kwa kamera, nimeshonwa kama uzi nane na yote ni magharama. Sasa mimi naweza omba tu serikali tu wajue wenye watafanya kwa ajili tulikuwa tunachagua serikali ya bottom up tukijua ya kweli ni serikali yenye ingekuja itusaidie, lakini hakuna kitu yenye imetufanyia. Imeendelea tu kuletea mahasara. Kama huyu mama mboga yenye naona hapa, mtu wa bodaboda, ukipita kila pahali ni mashida tu. Hebu wewe Mr. Ruto penye huko, tulikuchagua na roho moja, tukijua ya kwamba utasaidia Wakenya, lakini hakuna kitu yenye umefanyia Wakenya. Tafadhali tu Mr. Ruto na serikali yenye uko nayo ya bottom up, hebu mfikiria Wakenya. Kitu yenye mlisema ni bottom up, lakini venye mnafanya opposite. Hakuna mtu mwenye ako na furaha Kenya hii. Hebu mkae penye mko, mjue venye mtafanyia Wakenya. Mmewaumiza.